Mimi nimekuja kuwapa pole familia, mkewe na watoto na ndugu zake, ndugu Mrema. Mrema nimemfahamu miaka mingi, tulikuwa wote makada wa CCM. Baadaye mwenzetu akaenda kugombea ubunge, na mie baadaye nikaja kuteuliwa kuwa mbunge na kuwa waziri, tukawa wote mawaziri. Tumefanya kazi kwa pamoja kwa karibu, tukiwa kwenye chama na baadaye kwenye serikali. Baadaye mwaka 95 mwenzetu akaenda upande mwingine, sisi tukabaki njia kuu. Lakini pamoja na hayo amekuwa rafiki yangu. Amekuwa rafiki yangu, ni mtu ambaye tumekuwa tunawasiliana, tunashirikiana kwa kile nilichoweza kusaidia, nimeweza kusaidia, na alichoweza kunisaidia ameweza kunisaidia. Kwa hiyo niliposikia kwamba amefariki, na bahati nzuri nilikuwa Angola, na leo nimekuwa nimerudi, nitarudi tena huko. Basi kaona nipite tu, ili kesho nikishahesabiwa narudi tena, nimekuja kwa ajili ya na mimi kuhesabiwa. Sitaki wakipiga hesabu ya Tanzania na mimi nikosekane katika ile orodha ya Watanzania, niseme na mimi ningekuwepo. Kwa hiyo nimeona kama nimepata bahati kubwa, nimeona nije nimpe pole mama, niwape pole wafiwa. Well, niseme tu kwamba Mrema ametoa mchango mkubwa sana, na kwa yale mengi mazuri aliyofanya tutaendelea kumkumbuka tu. Tutaendelea kumkumbuka. Ameishi maisha yake, aliyobakia sisi tuliobakia tujitahidi kufanya yale ambayo, kuyaiga yale mema aliyoyafanya na kuyaendeleza. Na wanafamilia tuwatakie tu moyo wa subira. Kifo kimeumbwa na Mwenyezi Mungu kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu. Mbele yake, nyuma yetu, na sisi tuendelee kumwombea tu basi apate mapumziko mema peponi. Amin.